Maandalizi ya uchaguzi yanaendelea hadi tutapofikia kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Kama mnavyojua ndugu waandishi, hivi sasa Tume ya Uchaguzi inaendesha zoezi la uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa wale waliomba kuandikishwa ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo zoezi hilo litadumu katika maeneo yetu kwa muda wa siku 7 na linatarajiwa kukamilia tarehe 14 siku ya Ijumaa 4, Mungu akipenda. Baada ya kumaliza hapo, Tume ya Uchaguzi imejipanga kugawa kadi kwa wale wote ambao hawana pingamizi na wale wote ambao walifanya uhakiki wa taarifa zao katika daftari la kudumu la kupiga kura. Tukiwa na maana kwamba vitambulisho vyote ambavyo vilitolewa nyuma vitaondoshwa katika matumizi yake na vitatolewa vitambulisho vipya na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambavyo vimekwisha kuandaliwa. Na kwa upande wa Pemba, vitambulisho hivyo vinatarajiwa kutolewa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 kwa muda wa siku 3 katika vituo vile vile ambavyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepita ikawaandikisha na ikawahakiki wale wote walioamua kutaka kuendelea kuwemo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura na kwa mara ya kwanza kuomba kuwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini pia kwa upande wa pili, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshafanya mapitio ya mipaka ya majimbo na tumeshatangaza majimbo mapya. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud Hamid alitangaza wazi kuwa kwa sasa tumefuta majimbo 4. Haya kwanza si maamuzi ambayo labda amefanywa tu hivi hivi, bali haya maamuzi yametokana na malalamiko ya wananchi mbalimbali waliokuwa wakiyatoa, wadau wetu wa vyama vya siasa na baadhi ya wananchi kwa ujumla wao walikuwa wanaona ugawaji wa majimbo una kidogo una matatizo kama ambavyo ilivyogawiwa. Kwa mfano, ambapo baadhi ya wadau ambao walitolea mfano kwa moja kwa moja, kwa mfano jimbo la Fuoni lilikuwa na wapiga kura 2000, lakini pia baadhi ya shehia kuingiliana na shehia, yani baadhi ya shehia, baadhi ya wadi kuingiliana, wadi moja inahudumiwa na majimbo mawili. Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, kwa kama unavyojua Zanzibar tumebahatika kwamba hatua ya kwanza huwa tunakuwa na maafisa wa wilaya ambao hawa wapo kwa mujibu wa sheria na wapo kila katika wilaya. Lakini Tume ya Uchaguzi hivi sasa imejipanga kuwaajiri au kuanza kutoa matangazo kwa ajili ya watendaji wa maafisa wa majimbo ambao kwa majimbo 50 itakuwa jumla ya watendaji 100, kila jimbo watu wawili. Kwa hiyo nafasi hizi zitatangazwa kwa ajili ya kupata wadau au kupata washirika au kupata wafanyakazi kwa ajili ya kushirikiana na kuja kulifanya hili zoezi. Lakini pia Tume ya Uchaguzi imejiandaa katika kuhakikisha vifaa vyote muhimu vinavyohitajika katika siku ya uchaguzi basi vinapatikana kwa wakati ili ikifika wakati wa uchaguzi viweze kutumika. Kwa hiyo hayo ni maandalizi makubwa ambayo kwa sasa tume imefanya katika kuhakikisha kwamba hakutakuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo zinaweza kujitokeza kwa wakati huo. Asante ndugu mtangazaji, labda niseme tu kwanza tutatarajia kwamba kutumia upigaji wa kura kama ambao umezoeleka, kwamba ili upige kura yako lazima uende katika kituo cha kupigia kura. Hakutakuwa na kura ambazo labda zitaletwa nyumbani. Lakini pia swala jingine katika swala la kujiandaa au swala la jinsi gani ambavyo itafanyika, hali kadhalika katika vituo vyetu ambavyo vya kupigia kura, jumla vitakuwepo vituo kwa mujibu wa idadi ya wapiga kura watakaokuwepo hapa. Baadhi ya vituo au baadhi ya sehemu ya kupiga kura itakuwa na vituo vingi, nyingine itakuwa na vituo vidogo. Lakini kila kituo tutahakikisha kwamba msururu utakuwa na watu wasiopungua 450. Hadi saa 10 itakuwa zoezi hilo limemaliza na watoto wamepata haki yao ya kuweza kupiga kura.